Okay guys, tunaendelea. Kitu ambacho nilichokuwa bado naendelea kukiongea ni kwamba katika kasi kubwa sana leo kwenye Jando na Unyago tunaendelea kwenye part ambayo nilishia ya matumizi ya pesa nyumbani. Kama mwanamume na mwanamke wote tuna kazi, aidha mwanamke awe ana kipato kikubwa au mna kipato sawa au kipato chake cha chini, kitu gani ambacho kinatakiwa kukifanya? Kwa hiyo mwanamume kama mwanamume lazima uchukue majukumu yako, responsibility. Lazima uelewe majukumu yako ni yapi. Wewe ndo umeanzisha familia, wewe ndo mwenye familia, wewe ndo kichwa cha familia. Hautakiwi kufanya ujinga wote, hata kama unabeba zege, hata kama unachimba mashimo ya taka. Majukumu ya familia yote ni yako. Sawa, umeenda kuoa, umezaa na watoto, wewe ndo una majukumu ya kuamka asubuhi kwenda kutafuta mkate wa watoto, maandazi ya watoto, ugali wa watoto. No excuses. Ungekuwa hautaki, usingeanzisha familia, ungeendelea kuishi maisha ya kibachela. Mbona kuna watu wengi tu wanaishi maisha ya kibachela au mabachela mpaka mwisho wa siku wanakufa wakiwa lonely. Sawa? Na fresh tu. Kwa hiyo ulikuwa hauna ulazima wewe wa kuanzisha. Wewe ndio umeanzisha mahusiano, wewe ndio umeanzisha familia. Kinachotakiwa kufanyika, wewe unatakiwa uchukue majukumu yako na sio kujificha kwenye migongo ya wenzako. Take your responsibility. Sawa? Na ujue kabisa majukumu yako ni nini. Kuhakikisha nyumbani watoto wanalala bila njaa, kuhakikisha watoto wanaenda shule, kuhakikisha watoto wanapata sehemu ya kulala. Sawa? Basic needs zote, maji, sijui maji, chakula, nguo na malazi, lazima uyatimize. Yaani hiyo sio nani, sio ombi, hilo ni lazima. Take your responsibility. Sasa tunarudi kwenye hali ya sasa, mambo jinsi yalivyokuwa. Tumekuja kukuta kuna wanawake wengi sasa hizi nao wanapata kipato, ukiachana na kipato cha kawaida, wanapata kipato kikubwa tu. Wanapiga dili zao, wengine wamesoma, wana vyeo, wana nini. Kitu kinachotokea sasa, wanaume wanakimbia majukumu yao. Sisi wanaume tunakimbia majukumu yetu. Oya, vipi? Mbona huku? Sisi wanaume tunakimbia majukumu yetu. Kwa nini tunakimbia majukumu yetu? Kwa sababu tunapenda mteremko. Utakuta kuna wanaume wengine baada akimwona mwanamke wake tu yupo ndo anafanya kazi sehemu nzuri, yeye hata kazi aliyokuwa nayo anaiacha. What the hell? Wewe kama mwanamume chukua majukumu yako, usiyakimbie, usimwachie mwanamke. Chukua majukumu yako, nenda kufanya kazi. Watu enda kuzibua mitaro ya maji machafu, kazibue upate pesa ya chakula upeleke nyumbani. Mwanamke wewe pesa yake ile ni yake. Sawa, ndo yani leo hii ndo nawafundeni na muelewe kitu gani ambacho mnatakiwa kufanya. Sio kukaa na kuanza kuclaim vitu ambavyo sio vyenu. Kuanza kujifanyia eti nyinyi hampo responsible. Mwenye responsibility ni mwanamke kwa sababu anafanya kazi, ana pesa nyingi kuliko wewe. That's stupid. Ngoja nitakuonyesha, nitakupeni mfano mmoja ambao nimeupata kutoka kwa familia fulani hivi. Kuna mwanamume fulani boya boya. Kuna mheshimiwa fulani alikuwa amefanya kazi muda mrefu sana. Baada ya kufanya kazi kwenye hiyo kampuni ambayo ameajiriwa, baadaye ile kampuni ikastopisha, haikufilisika ila ilistopisha operation zake. Ikaamua kumove kwenye kitu kingine. Kwa hiyo kwenye kazi aliyokuwa amefanya, akawa imeisha. Baada ya pale kitu kilichokuja kutokea ni kwamba ikabidi yeye kama yeye anani ile kazi ikawa imeisha. Sawa. Kabla ya hapo alikuwa na mke wake. Yule mke wake anapenda sana kujishughulisha na mambo ya ujasiriamali. Kwa hiyo alikuwa anapenda sana kwenda kwenye masoko haya na kutafuta bidhaa kule anauza. Kazi hiyo hiyo ambayo alikuwa anaifanya, lakini yule jamaa alikuwa haipendi hata kidogo. Yaani he wasn't liking it at all. Alikuwa haipendi hata kidogo. Alikuwa haipendi kwa sababu gani? Alikuwa haipendi kwa sababu alikuwa anaona kama mke wake anamdhalilisha. Yes, anafanya kazi bwana. Kwa nini mke afanye kazi na afanye kazi ambayo ni ya chini? Kwa hiyo akawa hataki kabisa hata mahusiano na yani alikuwa hataki hata kumsikiliza hata akiwa anampa zile pointi, bwana hiki kitu kizuri zuri. Kwa hiyo kilichotokea ni mwanamke wake akang'ang'ania, Kweli akafanya ile kazi, akaendelea na kazi yake fresh. Huyu sasa huyu jamaa huyu mheshimiwa huyu, yeye baadaye sasa akaenda ile kazi ikaisha, ilivyoisha sasa kila akijaribu, kwa sababu alishazoea kukaa ofisini, akawa hana hata mishe za kupiga pembeni, ikawa kila akienda sehemu au kila akienda kufanya mishe zinabuma. Sawa? Zilikuwa zinabuma kwa sababu sijajua sababu kubwa ambayo ilikuwa inasababisha, lakini ndo mambo yalikuwa hivyo. Kwa hiyo zikawa mishe zote ambazo anazipiga zinabuma, zinabuma, zinabuma. Na ni mtu mwepesi sana kukata tamaa, ikabidi akate tamaa asiendelee na ile issue. Sawa. Kitu kilichokuja kutokea, yule yule mke wake ambaye alikuwa anamzuia kwenda kufanya hiyo shughuli ambazo anazifanya huko masokoni, yeye ndo akawa msaada mkubwa sana wa familia yake. Jamaa sasa akawa hataki kufanya kazi yoyote. Mkewe ambaye ana nani, na ni mtu mzima, na watoto, ni watoto wakubwa kabisa, wapo mavyuoni. Jamaa akawa hataki kwa responsibility yake, anakaa nyumbani. Yaani unajua kukaa nyumbani, anakaa nyumbani, mama anaamka saa 10 alfajiri anaenda kushughulika. Kwa hiyo janga ambalo tumekuwa nalo sasa hizi sio lipo kwa vijana wadogo tu ambao tunasema wanapenda kulelewa, hapana. Sio wao, hata watu wazima wamekuwa na hali mbaya sana sana. Yaani wamekuwa, yani wengine ndio wakifukuzwa kazi ndio mtu anakata tamaa, akimwona mke wake ana kikazi hata kidogo basi ndo anaking'ang'ania iko iko. Yeye hafanyi shughuli yoyote. Mama watu anahangaika, anapigana huku na huku, watoto waende kusoma shule, waende mavyuoni. Mwanamume kama mwanamume na midevu yako umekaa nyumbani unasubiria kulishwa na nani, na mwanamke. What the hell? Ushawahi kuona wapi? Huo ni ujinga, upuzi kiasi gani ambao mtu ambao anaufanya? Naongea na mwanamume, wewe kama wewe. Unakaje nyumbani unamwacha mwanamke? Asili ya Mwafrika, asili ya mwanamume, ili uitwe mwanamume lazima ufanye kazi. Heshima ya utu inaletwa kwa kufanya kazi. Mwalimu Nyerere alishasema toka enzi hizo za tano. Sasa kama mke wako anajishughulisha, kwa nini usiende kuhangaika ukafanya kazi ukaleta nani kipato nyumbani? Zaidi na zaidi wewe ndio umekaa eti unasubiria mkeo ahangaike akuletee chakula. Ushawahi kuona upuuzi huo wapi? Shida nini? Shida uvivu. Yaani hamna kitu kingine zaidi ya uvivu. Kwa hiyo unataka ukae tu uletewe vitu. Okay guys, kitu kinachotakiwa kwa wanaume, usiwe unang'ang'ania mnaanza kupigania hela za mke wako. Kama mke wako, hiyo nimetoa tu mfano. Kama mke wako anafanya kazi nzuri, anafanya nini, wewe haupo responsible na zile hela zake. Kama akiamua yeye mwenyewe, mkae kama familia afu muanze kugawanya yale majukumu, that's fine. Lakini isiwe sasa ndo shida, wewe hautaki kitu kingine chochote, basi wewe unang'ang'ania ile hela aliyokuwa nayo mke wako, na wewe basi, oh bwana wewe kwa nini ununue umeme? No, umeme ni majukumu yako. Yeye hata akiwa na hela yake anajua yeye mwenyewe ataenda kufanyia. That's fine. Mwanamume aliyefundwa vizuri, aliyefundishwa vizuri. Najua wanaume wengi tumetoka kwenye majumba yetu hatujafundishwa. Wanawake kidogo angalau wanawekwa kwenye unyago, wengine wanawekwa kwenye kitchen party, lakini wanaume tunapelekwa tu, bwana nyinyi nendeni. Kitu ambacho kibaya kuliko vyote. Kwa sababu wanaume wengi tunaingia kwenye majukumu, hatujui majukumu yetu ni yepi, hatujui responsibilities zetu ni zipi. Kama mtu upo kazini hivi. Kwa nini? Kwa sababu wengi ngoja nikupeni mfano mwingine. Kuna jamaa mmoja hivi. Jamaa mmoja ana pay moja ndefu sana. Sawa? Huyu jamaa anaishi Arusha. Yupo na mke wake. Yule jamaa alikuwa unaweza kwenda kwao au nyumbani kwake ukakuta umeme hakuna. Lakini ni mtu ambaye yani ndani kwao kwenye geti labda kwenye nyumba ambayo imezungushiwa uzio kuna gari kama 5 hivi au 6 au 7. Na gari kali, na watu wenyewe, yeye mwenyewe ana kipato kizuri na mke wake ana kipato kizuri. Ugomvi unakuja wapi? Ugomvi unakuja, jamaa anakwambiaje, kwa nini mke wangu na yeye haleti mchango kwenye familia wakati na yeye mwenyewe anapata pesa nyingi? Kama nilivyosema jamaa, tukirudi katika hali ya kawaida, hali yetu ya saizi ya okay, haki sawa na kila kitu, katika hali ya hivi vitu, ukirudi huko hapo unaweza ukang'ang'ania kwamba yeye anapata kipato na mimi napata kipato, lazima tuijenge familia kwa sababu maisha saizi ni magumu. Lakini tukirudi kwenye utamaduni wetu, mimi hapa nazungumzia mambo ya jandoni, mtu mwanamume aliyefunzwa, mwanamume kama wewe uliyefunzwa, ni jukumu lako kupay the bills zote. Mama hata kama anapata milioni 50 kwa mwezi, wewe unapata 200,000, hiyo 200,000 yako ndio itawalisha nyumbani watu, itafanya kila kitu. Yeye mama kama mama Hana jukumu lolote kwenye familia. Hiyo ni kulingana na tamaduni zetu tulizojiwekea na tulizozirisi. Ukitaka kuingia kwenye utamaduni wa saizi, utamaduni mpya, hapo sasa ndo unapata kujua kwamba okay, kumbe tunao uwezo wa kukaa sasa chini kama familia na kuweza kupangana majukumu. Bwana yeye, wewe fanya hiki, wewe. Lakini from the beginning, mwanamme, take your responsibility. Nyumbani mume umekatika, nunua umeme, umefanya hivi, fanya hivi, ukishindwa kakope. Nishawahi kusikia story kwamba kuna sehemu jamaa alienda kuoa, baba mkwe anauliza swali moja tu, unadaiwa au ushawahi kukopa? Kwa hiyo ukijikanyaga ukisema kwamba mimi sijawahi kukopa, mke unakosa. Kwa nini? Kwa sababu anasema wewe utakuja kumlisha, utakuja kumlaza mtoto wangu njaa. Mwanamume kama mwanamume usiogope kukopa, kopa, lakini ukope kwa ajili ya vitu vizuri. Sio unakopa unaenda kunywa bia. Kopa kwa ajili ya familia yako inahitaji kula, kopa kwa ajili ya kufanya biashara, kopa kwa ajili ya kufanya vitu vingine vyenye msingi. Nyumbani vitu vimekaa vibaya, wewe una take responsibility kama mwanamume, acha ujinga. Mke wako amefanya kazi, sio amepata hela, anaenda kutengeneza nywele, anaenda kufanya nini? Hizo hata hizo nywele ni responsibility yako wewe. Kama huna hela, unaambia bwana, mke wangu, hela kwenda kutengeneza nywele sina. Ila hela chakula nyumbani inaweza nikaitoa. Hizo nywele na hivyo vitu vingine hivyo ni vyake, sio vyako. Kama mkikaa pamoja na mkiweza kujenga pamoja hivyo vitu, that's fine, that's good. Lakini sio lazima. Inabidi kwanza mjue. Mkijua hiyo, ugomvi ugomvi wa kijingajinga huu unaweza ukatoka katika jamii na katika familia. Have a nice day kabisa.